Bwana Kanja amepewa majukumu fulani na katiba hili letu la Kenya. Jukumu lake la mwanzo ni kutusaidia ili kuweza kutupatia usalama katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kama mtu ambaye amepewa jukumu fulani hawezi jitia hamnazo akasema ya kwamba hajui linaloendelea, kwa sababu ni jukumu lake. Kila wakati anachukua mshahara, ule mshahara ambao anapewa kama mfanyikazi wa wananchi wa Jamhuri ya Kenya ni mshahara ambao anafaa kuufanyia kazi. Kwa hivyo wakati anapokuja kuhojiwa na anajitia hamnazo ya kwamba yeye hajui ni nani ambaye aliteka nyara nani ama ni nani ambaye anafanya utekaji nyara ambao unashuhudiwa katika jamhuri letu la Kenya, ni jambo ambalo ni mwanzo la kukasirisha sana. Pili ni jambo ambalo la kuhuzunisha pia, kwa sababu huwezi kuwa na mtu ambaye amepewa jukumu la kusaidia ama kuchunga amepewa jukumu la kuchunga boma fulani, na kila siku ama kila wakati kuna kitu ambacho kinapotea kwa boma lile. Kwa hivyo yule mtu ambaye amepewa jukumu lile la kuchunga lazima aweze kutoa majibu ama kupeana majibu ni nani ambaye anaiba, ama aweze kutueleza mambo ambayo yanatendeka hapa, wizi ambao tunaushuhudia unaendelea kivipi, na ilhali anapewa mshahara kwa sababu pengine ameajiriwa kama mchungaji.